Kwamba wanafanya kazi hiyo vizuri na wanafunzi pia watambue kwamba wako shuleni kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo lazima wakuu wa shule mfuatilie kwa kina, na kazi ya kufuatilia walimu, lakini pia mna kazi ya kufuatilia wanafunzi. Ndugu mwenyekiti, naomba niwapongeze kwa dhati viongozi wa TAHOSSA kwa umoja huu ambao mmekuja na mawazo mazuri mwaka huu ya kuwa na exhibition, ya kuwa na maonyesho mbalimbali, lakini pia kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali katika mkutano wenu. Nimefarijika namna ambavyo mnavyothamini afya za wanachama wenu na mnatambua kuwa bila afya njema hatuwezi kufanya lolote au hatuwezi kutimiza malengo tuliyojiwekea. Hivyo tuendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya pamoja na maelekezo ya viongozi wetu, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Nashukuru sana Profesa Janabi pamoja na timu yake kwa namna walivyosimamia eneo la masuala ya afya, lakini pia kama ambavyo umeeleza mwenyekiti kwamba rais wa TAHOSSA kwamba mbali na Profesa Janabi kutoa mada kuhusu afya, pia timu yake imewezesha wajumbe wa mkutano huu kupimwa afya zao bila malipo yoyote. Kwa hiyo ni jambo jema, mambo ya afya ni siri. Sasa daktari aweza akatuambia ameona nini katika vipimo, lakini kama kuna mkuu wa shule amebainika kwamba ana changamoto ya afya, ni jambo jema, kwa sababu kutambua tatizo ni mwanzo wa kulitatua. Kwa hiyo kama umefahamu, usiondoke kwa kusononeka kwamba hivi na mimi presha yangu iko juu, hivi kumbe na mimi nina magonjwa ya moyo. Ndio maana wako wale wataalamu ili kuwahudumia. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amebainika kwamba kuna changamoto yoyote, naamini madaktari wamempa ushauri, asiondoke amesononeka, awe amefurahi kwamba katika mkutano huu umenisaidia pia kujua hali ya afya zangu. Kwa hiyo naomba sana wakuu wa shule mzingatie swala la afya, na waagiza kusimamia vyema michezo shuleni, na ninaishukuru sana ofisi ya Rais TAMISEMI katika miaka hii mitatu masuala ya michezo tumeyapa kipaumbele. Endeleeni kusimamia michezo shuleni kwa sababu inaimarisha afya, lakini pia kusisitiza mazoezi shuleni, na tuna haraka, tumekuwa tunasisitiza wanafunzi wanaokaa bweni wakimbie mchaka mchaka kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Naomba muhakikishe tunaimarisha mambo yote ambayo yatasaidia kudumisha afya za walimu pamoja na wanafunzi. Lakini pia hakikisheni mnatunza mazingira yenu, usafi wa shule. Wakati mwingine unaingia kwenye shule unashangaa kwamba hapa wanaishi watu, shule imejaa mabuibui, ukipita unainama sija akashika kwenye nywele zako. Wakuu wa shule, simamieni mazingira ya shule, usafi ndani na nje ya shule. Nimepita pale leo, nilikuwa na ziara katika wilaya ya Kongwa. Nampongeza sana mkuu wa shule ya Kibaigwa, shule imependeza kweli kweli, ni mfano mzuri. Zipo na shule nyingine ambazo zinafanya vizuri, lakini kwa sababu nimetoka huko leo nimevutiwa sana na mazingira, tofauti na shule ya sekondari ya Kongwa ambayo nilianzia hapo nikaenda Kibaigwa, huko kidogo kuna shida. Kwa hiyo mazingira ya shule tuyazingatie, kwa sababu pia mazingira yakiwa mazuri yanaleta hata ari ya kujifunza na mwanafunzi anafurahia kuwepo shuleni. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa taasisi zilizo chini ya wizara ambazo zimeshiriki katika mkutano huu, Bodi ya Mikopo, TCU, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, Baraza la Mitihani.